Hallelujah. In this season of revival, rebirth, praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu revival, tukisema ya kwamba we are reviving something, praise the Lord. We are reviving it into life. Amen. Hallelujah. Na kwa hivyo in this season, mi naamini ya kwamba kuna maisha yenye ambayo yataanza kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wenye muko shule, I believe, praise the Lord, in this season of revival, haswa wale mnajua mmeingia sasa, mmeingia holiday, make a very use of this period. Praise the Lord. Kwa sababu by the time unarudi shule, you might not be the same person. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini naongea mambo hayo? I would like us to know that our battle, they are not more physical. Hallelujah. The way we see it. Hallelujah. Glory to God. Your battle is not physical the way you see it. Praise the Lord. Your battle is more spiritual than what you can think. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati mwingine, miaka ya nyuma, there is a time I was praying. Praise the Lord. Hallelujah. And I was taken in heaven. I went in heaven. Praise the Lord. Not once. Na something that happened. Praise the Lord. Or what it happened during that time is that I were able to see the stores of the things that men are supposed to possess. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It just happened, and when it happened, praise the Lord, another day, I was also in prayer, and the heaven were opened, and I saw a certain store, praise the Lord, ikiwa imefunguliwa na kukawa na mtu mwenye ambaye, I believe that is an angel, praise the Lord, alikuwa anachota vitu kutoka kwa store. Wangapi wale mshawahi kuwa na ile store ya mahindi, pengine ni ya mahindi, praise the Lord. Hallelujah. Alafu unapata kwa sababu iko mbele ya compound, mumeweka hema, praise the Lord. Then unashika ndoo, praise the Lord, au mtungi ile imekatwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuchota ukimwaga kule kwa hema. Something like that it happened. Praise the Lord. Ya kwamba hiyo store ilifunguliwa na yule akaanza kuchota vitu zenye ambazo I cannot explain. Praise the Lord. They were like gold, precious jewels. Praise the Lord. Hallelujah. Na ilikuwa inamwagwa na inamwagwa kwangu. Na ilimwagwa vitu mingi. Yule aliyekuwa anachota, huwa alichota na akamwaga zaidi. Praise the Lord. Mpaka nikaanguka. Nikaanguka chini. Now hii ni physical fall. Praise the Lord. Hallelujah. And after that, ilimwagwa nyingi, lakini wakati inamwagwa sioni kama inajaa hapo kando. It's like it disappear in me. Praise the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo wakati mambo hii yalifanyika, what it happened, the Lord began to speak to me. He said, from now, every place, every family, praise the Lord, hallelujah, that you'll step. Now he began to mention. He mentioned the Holy Ghost. He mentioned the deliverance. He mentioned a lot of things. Praise the Lord. Hallelujah.
Na kwa hivyo, why I'm saying this, it because some of you, you think the business that you are supposed to do is in the marketplace. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You think that your marriage is in the marketplace. God is the beginner, is the founder of marriage. Praise the Lord. Hallelujah. You think wealth is the one who gives people the power. Praise the Lord. Hallelujah. To acquire wealth. Glory to God. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka niwaambie ya kwamba our battle are not physical the way we see it. Praise the Lord. Our battle are more of spiritual. Praise the Lord. Glory to God. So a good life that you are supposed to live. That's why many of you have dreamed seeing yourself in a different life than the life that you live. Praise the Lord. That is exactly the life that you are supposed to live. Hallelujah. Some people, they saw themselves in a big mansion. And that is your house. But physically you don't have it. Praise the Lord. Some people, they saw themselves in the place of honor. Hallelujah. In the place of honor. Lakini unaona hata wale wamekuzunguka hawakuheshimu. Glory to God. Hallelujah. Hayo mambo yanaweza kuja katika maisha yako when you have decided to choose and maintain. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. So the Bible says in Matthew chapter 7 verse 13 to 14, the Bible says, enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction, and those who enter by it are many. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Maandiko inasema pita ile lango lenye ambalo ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lango kubwa ni lepesi. Praise the Lord. Hallelujah. Lango kubwa. Praise the Lord. Hau lango hilo pana ni nini? Ni nyepesi, na wale wanaoingia ni we. Lakini hilo lango linaelekeza watu katika maharibifu. Praise the Lord. Now, what is that door? It is a door that gives every man from his capacity to do what he feels to do without any outer regulation or restrictions. Praise the Lord. Hallelujah. Unafikiria as we speak, how many married people that they are somewhere dating? Praise the Lord. As we speak, unafikiria how many married women they are somewhere dating as we speak? How many young people who are not, they are not ready at all to get into marriage. They are somewhere, praise the Lord. Hallelujah. Wana create uhusiano. Praise the Lord. Lakini hata wakifanya hivi hakuna mtu wa kuambia don't do this. Praise the Lord. Hallelujah. That is a gate. As we speak, unafikia how many people that they are planning to go to some places only to drink. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Also, how many people that by their choice, praise the Lord, they have decided to go naked. They are in the street walking. Na nimeona, nataka kuambia. Praise the Lord. Eh? Hii lango maandiko ikisema ni kubwa, huo ni kubwa. Unajua siku ya leo nguo zile zilikuwa tunazificha.
Praise the Lord. Eh? Wale watu wa ma 50, praise the Lord, ma 50 na ma 40 na 60 na kurudi nyuma, praise the Lord. Ukiwauliza kama wanajua nguo ile ya ndani ya mama yake, hajui vile inafanana. Praise the Lord. Hatukujua zinafanana aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo si hizo nguo zinavaliwa, zinakaa ziko kwa street. Wasichana wamevaa ile zinaitwa biker, wanatembea kwa street biker. Eh? Na unajua kuna kitu moja huo, every manufacturer, praise the Lord, ako na intention yake wakati anatengeneza kitu. Praise the Lord. Hallelujah. Wangapi mshawahi kuona, sijui kama mimi naona hivyo. You know, the character of a manufacturer, praise the Lord, can be transferred to the things. Praise the Lord. Hallelujah. Wangapi mumeona kuna gari aina ya gari fulani? Praise the Lord. Na hiyo gari wakati wowote mtu akinunua anasikia aweke sauti kubwa. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na akiweka sauti kubwa pia wanasikia kama waweze kufuta bangi. Wanasikia uharibifu fulani. Glory to God. Praise the Lord. Hayo mambo ambayo mnayoyaona, praise the Lord, ni mambo yenye ambayo yanahusikana na the intention and the motive of a manufacturer. Praise the Lord. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tuweze kujua ya kwamba kila manufacturer hata wa nguo, praise the Lord, yuko na sababu kwa nini ametengeneza hiyo nguo. Ndio posa nguo fulani yenye ambayo ni biker inawacha kuitwa biker. Praise the Lord. Anaipea jina nyingine with the intention. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa nataka kuuliza hivi. Njia hii nyembamba, praise the Lord, ambaye inapeleka watu kwenye life, praise the Lord, nayo huwa inakaje? Let us see what the Bible says. The Bible says, for the gate, that is verse 14, for the gate is narrow and the way is hard that leads to life. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumekuja hapa, glory to God, kuna kitu ambaye inafanyika ya kwamba tukija hapa unasikia mtu anaambiwa ya kwamba usikae maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Haya maisha yenye ambayo unasikia tunasema usikae maisha fulani. Praise the Lord. Ni ngumu, huo si rahisi. Praise the Lord. Kukuwa msichana, kuwa kijana, na tunakwambia usiende kufanya uhusiano kwa sababu hiyo kile unakifanya we call it fornication. Praise the Lord. Kama uko tayari kuoleka, ngojea mpaka siku ile utafanya nini? Utaoa. Na hata kama utafanya, praise the Lord, bila mtu kukuona na urejee kanisani, you feel your conscience, praise the Lord, your conscience, amen, inapigana na wewe ya kwamba nimemkosa Mungu. Njia hiyo ni ngumu. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo ndio njia yenye ambayo inatufanya tusiweze kuangalia mudada mwenye ambaye unajua is not my wife, kuangalia ndugu mwenye ambaye unajua is not my husband. Praise the Lord. That is the path that forces us, praise the Lord, hallelujah, not to rely on our own understanding. Bwana Yesu asifiwe. Unawacha kukua a self-independent human being. Praise the Lord. Hallelujah. Unaanza kurely kwa Mungu. Praise the Lord.
Na ukianza kurely kwa Mungu ni kusema he knows your future. Praise the Lord. So the Bible says hiyo njia ni ngumu. And the Bible says for the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and those who find it are few. Praise the Lord. Hallelujah. Wale wanapata njia hiyo ni wachache. Praise the Lord. Then if I have choose to live or to follow Jesus, praise the Lord. Hallelujah. How can I maintain? Have chosen, how can I maintain? Praise the Lord. Hallelujah. Number 2, always obey the divine instruction. Always obey the divine instruction. Praise the Lord. Hallelujah. Kila wakati tii ile sheria za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Why should we obey the divine instructions? Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Why should you or I obey the divine instruction? That is a very, very good question every person to ask himself or herself. Praise the Lord. Kwa nini niweze kutii sheria au maagizo ya kiungu? Praise the Lord. Psalms. Let us open our Bibles in the book of Psalms. The Bible says in the book of Psalms that we are gods. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And if we are small gods, praise the Lord, then it means we cannot. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Psalms chapter 82. Psalms 82. Psalms 82. Verse 6. Psalms 82. Are you there? Tuko hapo Psalms 82 verse 6. The Bible says, I say, you are gods. Praise the Lord. You are gods, sons of the Most High. All of you. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Every person that does not acknowledge that he is a God, praise the Lord. Hallelujah. You'll never obey the divine instructions. Praise the Lord. Now listen. Kama mimi ni Mungu, ni miungu, praise the Lord. Hallelujah. Ni kusema ikiwa nataka kufanikiwa au kupiga hatua katika maisha, praise the Lord. Hallelujah. The laws to lift me higher, the laws to change my life, the laws to achieve, praise the Lord.
Are not in any other area. I cannot just receive. Praise the Lord. That's why today, hallelujah, kuna watu wenye ambao tuko taifa hili la Kenya. Praise the Lord. Ni wangapi ukiamka asubuhi unasema nimevunja sheria? Praise the Lord. Hallelujah. Si tunaamkanga, unaishi mwaka wa kwanza, wa pili, inaingia miaka 10, hujavunja sheria. Praise the Lord. Hallelujah. What do you think? What is the reason huwa huvunji sheria? It's because you are Kenyan. Praise the Lord. Hallelujah. The laws that have been put in place, you just obey them without struggling. Hallelujah. Praise the Lord. So the same thing, watu wakitaka kufaulu, praise the Lord, katika maisha mema, I want to tell you the only way, lazima utii sheria za kiungu. Praise the Lord. We must obey the divine laws. Hallelujah. Praise the Lord. Always obey the divine laws or God's direction. Let us open our Bibles in the book of Acts chapter 16 verse 6 to 10. Matendo ya Mitume, tutaangalia mstari ule wa. Kwa hivyo nimesema sisi ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 mpaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ningetaka tuweze kuangalia maandiko vile nasema. Biblia inasema, and they went through the region of Phrygia and Galatia, having been forbidden by the Holy Spirit to speak the word in Asia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nataka tuangalie hii. Among the most successful men of God, praise the Lord, in the Bible, Paul. Praise the Lord. Haleluya. Lakini ningetaka kujiuliza hivi, and we should reason together as a church. Praise the Lord. We have been called to serve. Is that true? We have been saved also to be a bridge to others to know Him. Praise the Lord. What will be the reason God to forbid a man not to speak to somebody? Praise the Lord. Hallelujah. Do you think every person in your circle, every person, every friend, praise the Lord, God is pleased with him in your life? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. The Bible says Paul was forbidden not to preach. This is a preacher, but has been forbidden not to do what? To preach to a certain nation. Can you think of that? Praise the Lord. If my life is a life to achieve or to enter into my destiny, whether I like it, I must obey the divine laws. What are the divine laws? When there is a demand for purity, that is a divine law. Praise the Lord. Ya kwamba ni lazima nikae mtakatifu. Ni lazima nikae maisha ya utauwa. Praise the Lord. Ni lazima nisiwe muongo. Praise the Lord. Hallelujah. Divine laws, even when we come in the church. Praise the Lord. Hallelujah. Sometimes I can be preaching and people will be busy. Praise the Lord. Hallelujah. They are doing other things. That is a sign that you are continue, praise the Lord, to be disobedient to God. Because the word that comes from the mouth of the Lord, praise the Lord, hallelujah, it comes to bring us from any captive. Bwana Yesu asifiwe. To set us free.
Hallelujah. That's why during the time of even receiving the word is the time that people sometimes they feel fatigue. Yes. They feel fatigue. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Sijui kama mshawahi kujiuliza, mnaona vile tumeketi chini hivi tunasikiliza neno la Bwana. Praise the Lord. The world call it wale watu wamesoma psychology. Praise the Lord. Hallelujah. Kazi ile wanafanya ni kama kazi ya kuhubiri. Ya kwamba you go there. Praise the Lord. Anakuambia kukuona unapaswa kulipa 5,000. Mnasikia vile nasema? Praise the Lord. Hallelujah. You pay 5,000, anakuambia you'll see me 10 minutes. Hallelujah. Because the world looked for a way na wao kuangalia jinsi wanaweza kushughulikia shida za mtu. Amen. Ikaingia na masomo. Praise the Lord. That's why when we come in the church, a man or a person who had planned to commit suicide, through the power of the word of God, praise the Lord, mtu anasema siwezi kujiua, have seen there is future after this. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini watu wengine wanalipia nje. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Glory to God. Wale mnasikia motivation speakers, inabidi walipwe ndio waweze kuongelesha watu. Kile wanafanya ni kumotivate their spirits, their souls. Praise the Lord. Wasikie kama there is a future, there is a hope. Praise the Lord. Glory to God. Kwa hivyo, to obey divine laws is when we dedicate ourselves to receive the word of God. Praise the Lord. To receive the instruction and to do what it says. So Paul, he was forbidden. And the Bible says, and when they had come opposite Mysia, they attempt to go into Bithynia. But the Spirit of Jesus did not allow them. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mimi nimejua kama nitakatazwa kitu, ninajua ni maisha yangu yanalindwa. Praise the Lord. Hallelujah. If today you will be forbidden, if you will be instructed, it is your own life. Na mimi ningetaka kuambia, a man of God who has been called and there is a force of God upon his life. Praise the Lord. Unasikia vile nasema? He will rebuke you and he will call that man even your enemy. Because when you talk to that person, he will tell you what will come in the future. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningetaka kuambia ya kwamba kuna watu wenye ambao I just rebuked. I told them don't do this. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Saa hizi nikiwaangalia hawa watu wako na maisha mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka kuambia hakuna mtu hawezi kuharibikiwa na maisha. Lakini life itaharibika because you have lost the focus of the true life. Praise the Lord. Every man that lose the focus. Hallelujah. So Paul alikatazwa mara ya kwanza. He was forbidden. The Bible says he was forbidden. Praise the Lord. And again, he was forbidden. Praise the Lord. Mimi nauliza ni watu wangapi siku ya leo unaweza ukaambiwa usifanye, na urudiliwe tena usifanye, na urudiwe tena usifanye. Praise the Lord. Kweli maisha yako yaharibike hivyo. Glory to God. Hallelujah. Mimi nimeona maisha yangu wakati wowote nikitembea hii safari ya kwamba whenever God say don't do this, praise the Lord, the next move of my life huwa inazaa matunda. Praise the Lord. Hallelujah. So the Bible says, and a vision, that is now verse 9, and a vision appeared to Paul in the night, A man of Macedonia was standing besieging him and said, "Come, come over to Macedonia and help us." Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Kama siku ya leo ungekuwa unaambia kijana ya kwamba ni vizuri usiende anakuambia ya kwamba mimi unajua tukikaa na fulani tunakuanga tunaongea maneno ya Mungu, alafu upate ya kwamba anaambiwa si vizuri uende kwa nyumba ya ndugu fulani. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna wale watasema ya kwamba unaona hataki hata tuhubiri. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Amen. Na ninajua kuna wasichana wengi waliingia katika majaribu ati wanaenda kuhubiria mandugu. Hata mandugu waliingia katika majaribu ya wasichana ati wanaenda kuwahubiria. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. These divine laws are made to channel us into life. Kwa sababu after Paul was forbidden, after kuambiwa usifanye hivi na akatii, praise the Lord, anaanza kukutana na mahali anapaswa kuhubiri. Today I can be stopped not to do a certain business kwa sababu Mungu anajua I am capable to do a certain business. Praise the Lord. Hallelujah. Ni rahisi kuambiwa usifanye biashara fulani kwa sababu kuna biashara unapaswa kufanya. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. So the Bible says, mstari huo wa 10 inasema, and when he had seen the vision, immediately we sought to go on into Macedonia, concluding that God had called us to preach the gospel to them. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible is very clear. When Paul went in that place, praise the Lord, hallelujah, he was received with the people and the men of that place. Even in his letters, the Bible says that you Macedonia, praise the Lord, hallelujah, among all the people, you are so helping. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Ukisikia tunakwambia kuja kanisa, this is a season of praying. Praise the Lord. Hallelujah. It's not because we want you to be here. It's because we know when you pray, there is a thing that you'll change in your life. Bwana Yesu asifiwe. When we tell somebody be faithful, not because we want to see your money in the church. Hata wakati mwingine unaweza kuambia mtu kuwa faithful, lakini wewe mwenyewe unajua hata nikiwa faithful, what I can take in the church. Praise the Lord. Pengine unaangalia kile kitu ambayo ninapata wiki ikiisha niko na shilingi 1,000, wengine 500. Sasa ukiambiwa kuwe mwaminifu, si ni shilingi 50 unapeleka kanisani? Praise the Lord. Inaweza kuwa kweli ni pesa ile yako ndiyo inatakikana. Hii ni kutrain your spirit to be obedient to God. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu our battle is not physical. It's not that money that you see. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati nilikuwa na safari yangu vile ambayo nimetembea na Mungu, kuna wakati nilikuwa naamka usiku. Praise the Lord. And I told God, I'll never be unfaithful even in the time of prayer. Ya kwamba nikiambia Mungu nitaamka saa 7, saa 7 lazima nikuwe niko awake, niko in the presence of God. I am in prayer. Praise the Lord. Hallelujah. Sio kuambia Mungu nisaidie saa 6 nitakuwa awake, alafu unafanya maombi saa 8. Praise the Lord. Hallelujah. Ikiwa unajua kanisa linaanza saa fulani, praise the Lord, ask God to give you that grace of being faithful to the time and see if your life will not change. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wapendwa, matendo yetu inazungumza zaidi kuliko vile tunakaa kusikiliza neno. Ya kwamba mimi nikijitoa, praise the Lord, Nipatikane nyumbani mwa Mungu masaa yale napaswa kuwa. Ni rahisi nikipokea neno, Mungu aweze kushuhudia, Mungu aweze kubadilisha maisha yangu, than to be a disobedient person. Praise the Lord. In the presence of God. Hallelujah. And nothing you are doing. Praise the Lord. Hallelujah. Si Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. That's why wale watu wenye ambao wamekuja wakatembelea hata mimi nyumbani, wamenipata wakati mwingine nikiwa nimeketi ninasikiliza neno. Praise the Lord. Hallelujah. There is a time I was asking myself, what is that that makes Reverend Lucy? What is the problem, Pastor? Walking in the church, moving up and down. Do you need to tell me a problem? I am preaching. Somebody is fighting. A child is rest. So, who is that child? The young one. So, unataka tufanye nini? Okay. We are giving some hours. You'll be back. We shall get to see. Tutaona kama tutakuwa na yeye. Don't make us to be so nervous. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati mwingine huko wenye ambao mimi nimekaa, hallelujah, na ninakaa chini naanza kusikiliza. Sometimes when we are listening to the word of God, the outcomes of the word of God is our behavior. Praise the Lord. Hallelujah. In many occasions, Jesus ordered people to sit down and listen to who? To him. Praise the Lord. And he came to a point and he said, the words that have been speaking to you are spirit. You'll see them where? In the future. So your habits in the presence of God, praise the Lord, can speak if you are obedient to God. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Every person that does not receive the word of God, hallelujah, in a manner that you respect or honor, I want to tell you something that will happen in your life. You'll see that the word of God is not a single day. It will be a listening. Praise the Lord. Hallelujah. But there is no change. And I want to tell you, the reason why I sit down to listen to the message that I've preached, it's because after I've preached to people, I sit down to practice the word. And that's the reason that when I tell people give, I can also give more than what people can give. When I tell people obey, also I force myself to obey. That's what Paul said. I beat my body to subdue it. Praise the Lord. To the will of Christ. Glory to God. Why? I am not just a physical human being. I am a God. I am a spiritual human being who needs the laws of the divine authority upon my life. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Kama wewe ni human being na usikii maneno ya Mungu, praise the Lord, Eh? Utateseka. Shida zako zitakuwa unique. Wale watoto mko hapa, na sometimes mi nasemanga na ni wakati wote nahubiri, normally I address the young people. Why I address the young people? You have a chance to correct. You have a chance to stand. Praise the Lord. Eh? Hapa kuna watu wenye ambao tukisema ya kwamba usifanye hivi, anaona hata sasa siwezi fanya, lakini sasa hata nisipofanya lilishanitokea kwa maana nilifanya.
Praise the Lord. Sijui unaelewa nikisema ya kwamba usiingie katika dhambi za zinaa. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Wakati nasema hivyo, unapata ya kwamba ulishafanya mpaka uko na ukimwi. Sasa hata usipofanya, praise the Lord, ni kumpendeza tu Mungu, lakini uko tayari na majeraha. So there is a difference to young people that they have a chance to say no to this. But the only way is by obeying the divine laws or instruction. Praise the Lord. Hallelujah. Number 3, as I finish. Number 3, choose friends wisely. Choosing friends wisely. Praise the Lord. Chagua marafiki kwa busara. Praise the Lord. Hallelujah. Because bad company corrupts good moral. Praise the Lord. Watu wengi hawajui kuchagua marafiki. That's why unaona watu wale wote tuko kanisani hapa, marafiki wale tuko na wao wenye ambao wanakunywa pombe, wenye wanafanya vituko, wenye wanafanya vitu zile zote zisizopendeza Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Ndio marafiki zetu. Hawa ndio tumetengeneza, ndio marafiki. Ni vigumu kupata Wakristo wanatembea na Wakristo. Praise the Lord. Hallelujah. Na watu wa dunia wana tabia moja. Praise the Lord. Wanaweza wakakuelewa kama kuna kitu wanataka kwako. Praise the Lord. Hallelujah. Marafiki wengi wa dunia, hata wale marafiki wenye ambao ni walevi, wale wana smoke, praise the Lord, washarati, hallelujah, wanaweza kukaa miaka mingi. Kwa sababu ya nini? Wako na thought ya kuelewa. Thought yao ya kuelewa ni ya kwamba that's why hata ndoa zenye ambazo watu walevi, praise the Lord, na ni washarati, na waingii kanisa, zinakanga. Kwa sababu huyu mzee anaangalia mke wake ametoka nje ya ndoa, alafu anajaribu kufikiria, na sasa hata mimi nimekuwa na mama kama watatu hapa nyuma. Anajiencourage na anaendelea na nini? Anasema for the sake of my children tutakuwa hapo. Are you listening to what I'm saying? That's what sustains their marriages. Praise the Lord. So if you choose such a friend, utafanya usharati. Praise the Lord. Ukiwa wapi? Kanisani. Kwa sababu ukifanya, hata nakwambia hakuna mwanaume wa mtu mmoja. Praise the Lord. Ukisikia kuna kitu imefanyika, nakwambia hakuna mwanaume wa mtu mmoja. Hakuna mwanamke wa mtu mmoja. Praise the Lord. Hallelujah. Si Mungu huwa atusaidie. Praise the Lord. Watu wenye ambao ni walevi, mnasikia vile nasema? Wakikosana hapa na wapatane kwa ba. Praise the Lord. Hallelujah. Chupa moja inatosha mtu kumsamea mwingine. So ukichoose mtu kama huyu, lazima mtakuwa marafiki. Yeye ni muovu. Praise the Lord. Na wewe utamsaidia kufanya uovu, kwa sababu yeye anaweza kuelewa hata ukimkosea. Praise the Lord. Hallelujah. Zamani nilikuwa kwa matatu, na matatu hiyo ika-overtake, ikapita alongside, na tukaona askari ndio huyu, kwa maana nilikuwa nimeketi mbele. Praise the Lord. Na nikasikia yule mtu mwenye ambayo conductor anasema, womba huyu jamaa wa sigara, yani aombwe nafasi. Huyu mtu alikuwa ameweka mkono mmoja uko nje umeshika nini? Sigara. Na yule mtu wa matatu akasema, omba huyu wa sigara. Praise the Lord. Na kweli Mtu wa sigara wakati aliombwa akasimama na gari ye kushikwa, magari nyingi zikashikwa ng'ambo ile nyingine. Praise the Lord. Alafu nikasikia yule jamaa anasema watu wa sigara wananga maneno, hawana maadu kwa sababu wanashare nini? Praise the Lord. Sasa ukiwa rafiki ya huyu mtu lazima kama ulimkosea na umpata na smoke, inaweza kuwa inaishia hapo. Maana nasikia hawagombani kama wanafuta sigara. Praise the Lord. So as believers, who are your friends? Praise the Lord. Glory to God. Who are your friends? Who are those people that are in your circle? Because friendship attracts God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati Ayubu alikuwa na marafiki, maandiko yanasema wakati ulifika Mungu akasema mwende mumuomba Ayubu nini? Msamaha. Praise the Lord. Lakini hawa marafiki walikuweko na nafasi yenye ambayo wanapenya kwa Mungu. Sio kama tena watu wengine ambao walikuwa na marafiki. Praise the Lord. Like Balaam. Praise the Lord. Akikaa na mfalme na wakuu wa kutoka kule Moab. Praise the Lord. Mungu anauliza hawa ni kina nani? Glory to God. Hallelujah. Mimi nataka kuambia your way or your good life, praise the Lord, lazima ikuwe contributed with the good friends. As well friends that honors God. Praise the Lord. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 15 verse 33 to 34. 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule wa, tutaangalia mstari wa 33. Mstari wa 33 mpaka 34. Maandiko yanasema, do not be deceived. Do not be deceived. Bad company ruins good moral. Praise the Lord. Hallelujah. Wakorintho wa kwanza 33. Tuko hapo. Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15 33. Maandiko yanasema do not be deceived. Praise the Lord. Hallelujah. Bad company ruins good morals. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa ufupi, usidanganyike, viazi imeoza ndani ya gunia itaozesha nyingine. Praise the Lord. Hallelujah. That tomato yenye ambaye imeoza ikishawekwa ndani, praise the Lord. Hallelujah. Ya tomato zingine zenye zijaoza zinaanza kufanya nini? Kuoza. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Glory to God. Kwa hivyo lazima uangalie who are those people. Hawa ni kina nani ambao unatembea na wao, ambao unakaa na wao. They will determine your way to a good life. Praise the Lord. Hallelujah. Na mimi ningetaka kuambia kuanzia siku ya leo, have taught myself to choose, praise the Lord, whom I fellowship with. Bwana Yesu asifiwe. In the whole of my life, I've seen many people who wanted to be my friend, but I was not able to do what? To accommodate them because of their characters. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. So the Bible says, come to your right mind.
And sin no more. For some have no knowledge of God. I say this to your shame. Praise the Lord. Hallelujah. Let us open our Bibles in the book of Proverbs 22. Proverbs 22:24. Proverbs 22:24. Are you there? 22:24. The Bible says, make no friendship with a man given to hunger. Praise the Lord. Hallelujah. Make no friendship with a man given to hunger, nor go with a wrathful man. Proverbs 22:24. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema usifanye urafiki na mtu mwenye ambaye ni mwenye hasira. Praise the Lord. Hallelujah. Wakristo wengi walifanya urafiki na watu wenye hasira. Glory to God. Hata wakati wameingia kanisani, watu wa hasira wakikanywa kanisani, mara nyingi wanachukuanga virago vyao wanae. Praise the Lord. Hallelujah. Mtu anaambiwa wewe uwache usharati. Anabeba virago zake anaenda. Nasema mkae na kanisa yenu. Praise the Lord. Hallelujah. Na wale marafiki zake wote wanasema na ni kweli siangewachwa. Praise the Lord. Hangeambiwa. Praise the Lord. Hallelujah. When the Bible says bad company does what? Ruins good moral. Shall we allow that person, fornicator, to be in our midst? Hallelujah. We must tell them the truth that what you are doing is not right. Praise the Lord. And now the Bible says, verse 25, lest you learn his ways and entangle yourself in a snare. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ati ukikuwa karibu na mtu mwenye hasira, praise the Lord. Hallelujah. Kile kitajitokeza ni ya kwamba utafika mahali ujifunze njia zake, na pia wewe utashikwa, utaingia katika mtego. Praise the Lord. Hallelujah. Ningetaka kuwauliza siku ya leo, because we are in this a period of 77 days of revival rebirth. Praise the Lord. How many people are ready to maintain, because we have chosen to move with the presence of God? Hallelujah. And this is something that we need to understand, that to move in the presence of God, it is different than also with operate with the power of God. Praise the Lord. Hallelujah. Because the power of God can be there for 2 minutes, and another 2 minutes it will not be there. But the presence will be there forever. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. For example, by the power of God, we can declare that let be healing. Now, but after we have declared healing, we might not declare healing another time. Praise the Lord. But his presence will be there. Glory to God. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tujue hivi. Praise the Lord. Ya kwamba in this season, it is a season of choosing. Praise the Lord. And maintaining. Hallelujah. Glory to God. You cannot choose. Hata wale wadada mnafunga, mnaweka kanywele kwa kichwa. So umechoose kuweka hiyo. Praise the Lord.
Lakini si kuna maintenance. Kuna maintenance mnaendanga. Wale salonist. Watu wanakujanga maintenance. Ya kwamba mtu anakuja anasema guza hapa, guza hapa. Praise the Lord. Hallelujah. The same thing. You can choose a white. A white cross. Bwana Yesu asifiwe. But you might not have ability to do what? To maintain. After some time, mtu anakuuliza, hii ilikuwanga ni ya chocolate. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Amen. Hata watu wengine, you can choose to buy a good shoe. Praise the Lord. Lakini huna maintenance. Hujui kumaintain vitu. Praise the Lord. Katika nyakati hizi ni lazima tu choose. Tumwambie Bwana, tunataka nguvu zako. Hizo nguvu za uponyaji, hizo nguvu za kuinua, nguvu za kutumika. Praise the Lord. Hallelujah. Hizo nguvu za kutupeleka katika viwango vingine, za kutufanya watu wakubwa. Lakini pia lazima tu maintain. Hiyo nguvu lazima ikuwe maintained so that it can be there. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Kuna watu unapata kwa nyumba wako kwa wamechagua. Unapata mtu amesema, kama kuna mtu mmoja, ni kijana nilimpata, alikuwa wakati huo alikuwa kijana, sasa saizi ni mtu mkubwa. Nilimpata wakati mwingine nienda kwake akiwa ako na nyumba, anakaa nyumba ya one bedroom, lakini amehama bedroom, analala wapi? Sitting. Praise the Lord. Hallelujah. Na nikamuuliza, kwani wewe shida yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona amelalia kakiti mpaka kamekwisha. Hata watu wenye wanaingia hawana mahali pa kukaa. Praise the Lord. Hallelujah. Miswaki na kila kitu inakaa sitting. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, ni nini shida yako ni nini? Huwezi kupanga nyumba yenye ambayo unakaa? Akaniambia hiyo bedroom mimi nikiingia na nasikia kama hata sitaki. Praise the Lord. Hallelujah. Na nikamuuliza kwa undani, shida ni nini? Kuna kitu akaniambia unajua hiyo bedroom imejaa nguo chafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa viatu chafu anazirushanga wapi? Praise the Lord. Nguo chafu wapi? Akatorokea wapi? Amen. It is possible. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kupata kitu. That is the reason why God does not bless us sometimes. Hallelujah. Amen. Mimi nauliza kama unashindwa, kama unaweza kuwa unashindwa na single house. Yes? Inajaa uchafu. Praise the Lord. Watu wakiingia wanapata nyumba vile ni chafu. Ni vizuri umuitishe Mungu two bedroom. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama unashindwa kusugua sahani zile za plastic, vyombo zisiokuwa na kelele. Praise the Lord. Ha? Kikombe hiyo ya green, ya yellow. Praise the Lord. Unashindwa kuisugua, unashindwa kuioshe ng'ale. Nataka kuuliza, huo ukipewa vikombe za white na ni za glass, praise the Lord, utaweza kumaintain hiyo usafi? Praise the Lord. Hallelujah. Unajua mimi nasema mambo haya na mnayaona kwenu. Kuna mtu unampata na kikombe ile ya mabati ya zamani. Na hiyo kikombe ukiangalia ndani imeshika nini? Imeshika, inakaa kama imeshika kutu. Praise the Lord. Hallelujah. Je, ni vizuri umuulize Mungu akubariki kupita hapo kama umeshindwa kumaintain hiyo. Praise the Lord. Hallelujah. Kama mume wako ako na nguo shati tatu au nne, praise the Lord, na unashindwa kupiga pasi, ni vizuri Mungu amupe masuti.
Glory to God. Tuko na watu kanisani kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri uambie Mungu, uonekana mume wangu apate hata akaanze kuvaa. So muache akae na shati tatu. Kwa sababu kila wakati akivaa kashati kanakuwa kama kametoka kwa mdomo ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzee yako kwa hizo shati tatu atakaa mpaka anarudia ile ambaye alikuwa amevaa ameitupa kwenye nini? Kwa nguo chafu. Inabidi aichukue tena aivae. Praise the Lord. Ni vizuri Mungu amzidishie nguo kupita hapo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eh? Hata hawa ninasikianga wamama wengine, unasikia mama anasema, wewe huwezi kunikula kichwa, nasikia hata kukuua. Praise the Lord. Na nikamo ni vizuri uitishe Mungu akupe watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kuweza kujua, praise the Lord, ya kwamba when you demand, once there is a demand for God to bless you more and more. Praise the Lord. Hallelujah. Ni vizuri uanze kujiuliza ya kwamba do I have the capacity? Hata wakati mwingine ninaangaliaga. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Ninaangalia wakati naona kama watu wengine, kama we ni msichana hauna chochote, praise the Lord, na umeshindwa kujistiri. Praise the Lord. Na je, siku hilo unaweza kushika pesa, unaweza kusafiri kutoka hapa uende Kisumu? Praise the Lord. Eh? So unakuwa farasi. Eh? So utabadilika kuwa farasi. Kwa sababu kama saa hii na kapauda kwa uso unasumbua watu. Praise the Lord. Na siku hilo utaweza kuweka kitu kingine. Glory to God. Hii mambo ni lazima kuyatafakari na kujua ya kwamba when God releases a blessing, you must have capacity to do what? To maintain. In this season. Hallelujah. Je, ikiwa unaweza ukaombea mtu saa hii, praise the Lord, will you be able to pray another day? Glory to God. Rise on your feet. Na ninataka tuombe maombi yenye ambayo ni simple. Because ina hii wiki ambayo tunaanza, tunaenda kufanya maombi kwa sana. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu tutakuwa tuna touch mpaka mambo yanahusikana na familia. Praise the Lord. Mahali kuna mahali tuoshawahi kushikwa, tumezuiliwa, tutakuwa tunaomba. Ningetaka tuombe a very simple and clear prayer. Hallelujah. To our God, ya kwamba Mungu, for the past few years, wala ambao mnajua umekuwa mwokovu kwa miaka ambayo imepita, na wengine kama uokovu wako ndio umeanza, praise the Lord, mwambie Mungu ya kwamba ninaomba unisaidie ya kwamba njia hii nimechoose, njia hii nimechagua, nipe uwezo wa kuweza kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Wapendwa, hata hizi vitu mnaona tunashika katika maisha. Amen. Eh? Hizi vitu ni kumaintain. Praise the Lord. Kuna mtu mwenye ambaye unaona maisha yake ni kama yanaenda tu hivyo yakiinuka. Ni kwa sababu amejua kuna njia lazima ni maintain. Uhusiano wangu na Mungu lazima umekukue maintained. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana, Bwana nipe neema, give me the grace, capacity, build my capacity. I desire to rise above and above. But how can I rise without maintaining, without having that capacity of maintaining? In the name of Jesus, somebody just go before the Lord.
Rikabashanda librezika. Mwanza kumwambia Bwana nisaidie. Kuna watu ambao wanaingia viwango fulani, watu wengine wanajipata maisha yao hali penye ambapo rekabazoka libresera remazukalia bregenda rekolia brezuria, maisha inainuka siku ya leo, kesho unajipata uko chini, leo unaingia kutumika, kesho unajipata huko hapo tena. Mwambie Bwana ya kwamba ninaomba ukaniinue wakati ninapotembelea nguvu zako, ninaomba nisiwe mtu wa kawaida. I will be able to maintain my personal relationship. Rekabazekeribazeria rekayabashandaribrezera rekabrigezeria rekabrigeteria rekabrizokotoria remazontolibresenda rimazeke pretoria rekerebrezukataba rimakotoribrezenda repakoshataba rimakotoribrezeka rekeantoria brezenda repokori brezuka. Oh my God, Baba ninaomba ukanipe neema, nipe neema zaidi ya vile ninavyo, oh my God, vile ninavyo experience sasa, nipe neema zaidi niweze, oh my God, kumaintain ya kwamba nguvu zile, uwepo wako, oh my God, zile baraka utakazoziachilia katika nyakati hizi, ninaomba ya kwamba Bwana utaonekana. Reka bazeka librezenda reka ya brezeketeri brezeria rebashanda librezuka rimakanta librezoka taba remakanto librezenda rimakoria brezeria rebashanda librezokotoria rimakata librezeka. Oh my God, Baba ninaomba ya kwamba maisha yangu hayatakuwa, oh my God, ninakatana na kila, oh my God, jambo lolote kutotii, ninakatana na hiyo kutotii. May you Lord help me, oh my God, to be, oh my God, to obey those divine, oh my God, instruction. Help me my Father. Reka ya bashata brezera, reka brigalozera, reka paloko zentari brezeria, rimashanda rabrezeria, rakoto librezuka, rimakoto librezanda, reka yabashata riba, rimakarabashanda librezeria, remakantari brezeria, reka yabakantari brezeria, reka yabakontoria brezeria, rimakarabashata, reka yabregederia, rekabolozeketeria, rikabashataba, reka yabashakataya, rimakoto rebazeka, reka pakori brezeka, rimashakara brezenda. Katika nyakati hizi kuna mambo yenye ambayo Mungu anaenda kuyafanya. Ninajua kuna mambo, kuna vitu ambazo zitaachiliwa, kuna utere, kuna kuinuliwa ambayo kunaachiliwa. Oh my God, will you, oh my God, be ready to maintain? Reka ya bashala dozeka, reka palokoria rezeria, rimashanda rebrezera, rabakoshatari brezika, reka ya bakatera, reka bazoka tobrigera, rimashata rabazanda, reka ya breketera, rakata rabashata, reka ya bakatera, reka toribazika taba, reka ya bashakataya, remakoto librezika, rimakoto rebashanda, rimazera bregeteria, rekoria bradosiria, rakoto librezata mashata, reka ya bashakata librezika. Oh my God, somebody just pray. Mwambie Bwana, kwa siku nyingi kuna watu hapa maisha yenu yashawahi kuinuliwa, ukapata maisha yako ni tofauti. Kuna watu ushawahi kujipata unafanya kitu kingine ambayo kinasababisha maisha yake kuwe mahali pengine. Mwambie Bwana ya kwamba hiyo mambo ya kukanyaga nyuma, hiyo mambo ya kushindwa kumaintain hiyo moto, kumaintain hiyo uhusiano, rekabasika librezeria rakotolimazeka libresanda.
Reka bazola brekateria rika ya barazokarabashanda reka yantaria Brazilia ramakaria bragosi rika ya brakanta rabashanda reka tori brezekatoria reka basanta ribrezika remakolobozakatoriba rimakarabashanda riba rimakarabashanda ribrezeria reka yandaria brazera reka yanteri bradorezeri rimakarobrezeketeria ramakantori bashanda rekadori bregedezera rimakantoria bresera rekayabashata ribazika rimakotori brezoya rautoria brakolozakata remakotori bazeketera rimakarabashata rekayantaria brazira rekamarakatari bresera rekabazekatarabashata rekayabrigatori herabarozenda rabashata rekaya brigola rimazonda ribregezera rekayatorikabazeka rimakatori brezeta ribashata rekaya brigeta remakotolobozaka. Oh my God, mina katana rakita, oh my God, kila jambo lile la kunishika, kila jambo la kunishika, mzungumzie Bwana kila jambo hiyo kujipata ya kwamba you have relied on your own understanding, you have put your eyes, oh my God, katika ufahamu wako. Mwambie Bwana ya kwamba mimi sitakubali tena. Reka pashala dorikazanda rimakori bregezira raikantarabashanda rekaya brigataria lokarobozekeri breshata laukoria bragozinda rataria brazanda rabashata rimakoria brigalozeta. Oh my God, Lord, we give you praise. Lord, we honor your name. We know that you are our Father. Rekabalozera brigalozeria raikorabashanda rabazera rantaria labregezanda raikarabashanda. Oh my God, nimeona watu wakitembea wakipiga hatua, oh my God, lakini wakipiga hatua moja wanaanza kurudi nyuma, wanajipata hawana tena ile neema. Oh my God, muulize Bwana akupe hiyo uwezo. May the Lord give you the capacity, oh my God, the resilience, oh my Father, reka ya bashanda rabrezeria, ya kwamba sitapiga hatua moja alafu nikanyage zingine nyuma. Oh my God, have diffuser reka ya balozera reka yanta libregozera reka bashoka rabazanda ratoria bragoria rezeri rimakori bradosiria rantoria rabashanda rimakarabashanda librezeri reka ya bakolo zeketa rimakoroboshanda librezika rabashanda rabrezika. Oh my God, Bwana ninaomba ya kwamba unisaidie, nisaidie niweze kumaintain, nisaidie niweze kumaintain. Help me, my God, to maintain. Oh my God, yes, everything that Lord you, oh my God, release. Give me the grace to maintain that, oh my God, that momentum of my spiritual life, that momentum, oh my God, of the grace that is upon my life. Give me the grace to maintain, oh my God, the, oh my God, the godly, oh my God, habits in my life. Give me the grace, my Father. Rika bashata librezika, reka yabashanda, rima zoko libradosia, leko yarabrigazanda, rentoria bregazonda, reka palozakataba, omakari bredozera, rautaria bradosiria rakozia rakanda, rimashanda brezira. Thank you, our God. Lord, we give you praise. Lord, we honor your name. We can lift up our hands. Let me just pray for you. Father, I pray that from this moment, give every person the grace to maintain the blessings and the gift that you have released in their lives, in the name of Jesus. I pray that, Lord, it will not be a business as usual. It will not be usual that people will just make a step, one step ahead. Instead of continue, they step another five, they have another back step, five back steps.
Lord, I pray this is the time that every man, every woman, young and old, we shall focus to what you have hold for us. There is what you have hold for us. And what you have hold for us is more precious than what we are looking back. Father, we pray that let be the grace and the spirit of resilience, that nobody will step behind. We shall not have backward steps in the name of Jesus. I speak your blessings in this season, Lord. I pray that let every person begin to put their trust in you, that they will not rely on their own mind. The time to rely on you is now. Lord, I pray that we shall obey, we shall be obedient, oh my God, to the divine laws. And also we shall know how to choose friends. Those that are not supposed to be our friends, we shall not force ourselves. Oh my God, we shall not force ourselves. But day and night, we shall press on towards what you hold for us. Lord, we say thank you. We honor you. We bless you, our God. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Be blessed. Mungu awabariki sana.